Mimi kwanza nimpongeze sana Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Najua nyie mlivyoichukua ni tofauti na yeye alichokimaanisha.
Alichokizungumza.
Yeye alichomaanisha ni kwamba wasemaji wa timu ndio sauti za vilabu na ndio sauti ambazo zinaendesha mpira wetu.
Eh.
Na akasema ziko nyakati anasikiliza habari anaongea anaona kama haelewi elewi. Kwa hiyo nafikiri hakumaanisha kwamba watu waache utani na nini na nini, hapana.
Wasichekeshwe.
Alichokuwa anamaanisha kwamba kwenye issue serious unapokuja kuleta taarifa serious za club, toa taarifa serious za club, ondoka. Usilete masiara masiara mpaka kwenye vitu serious za club, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavifanyia mzaha kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria vikawa na impact kubwa. Kwa hiyo ametukumbusha vizuri majukumu yetu, na sisi tumpongeze, tumwambie kazi inaendelea, tutajirekebisha kwa hapo ambako ameona kuna mapungufu, tutakuwa bora. Na hii nitumie fursa kama mwenyekiti wa wasemaji kuwaambia wasemaji wengine wadogo wadogo hapa Tanzania, hili sio ombi, hii ni amri.
Ni amri.
Hii ni amri. Kama mtu una kipaji kingine tofauti na usemaji, ni vyema ukaungane na nani wale?
Na usemaji Wakina nani?
Futuhi wapo, na Brother K wapo, kina Mr.
Wakina Shafi, kina Mr. Mwanya.
Mwanya, kuna jukwaa pale la Cheka Tu lipo, watu hamna wa kuchekesha pale, kina Leonardo. Kwa hiyo ukiwa unafanya interview, Almas Kasongo akicheka tu unaye.
Anaandaa notes.
Kwa hiyo ujilinde, ukiwa unafanya interview yako ukichekesha akicheka CEO, ujue hujamfurahisha, yani umemkwaza.
Kwa hiyo sio kucheka.
Inaenda vice versa. Yani ukimchekesha maana yake unaenda kwenye adhabu. Kwa hiyo unatakiwa uongee ili awe serious akusikilize. Ukileta chomezo mchomezo akicheka umeisha.
Akicheka. Kwa semaji wewe ukisikiliza interview zako ucheki interview zako leo.
Sasa hivi nimetulia. Sio unaona tunavyoongea hapa mikono nyuma, nimetulia vizuri kwa stara, sababu najua amesema adhabu, hajasema adhabu gani.
Oh, kwa staha. Kwa sababu gani?
Ndio shida imekuja hapo na CEO. Akasema tu kuna adhabu. Ipo, hajasema ni adhabu gani. Kwa hiyo.
TV3, TV3, game on.